Sasa wewe unaenda ugenini, afu wenye nyumbani kwao umewacha, unatarajia nini? Kwa lazima uite cloud. Sema kingine ambacho sijajua kama ni unafiki au sijajua kama ni upendo wa kweli, but I wish iwe upendo wa kweli. No matter hati kuwepo kule kwa kushindanishwa hapa na hapa kuna changamsha game, but upendo wa kweli lazima msiombeane mabaya. Nilipenda kuona ile cloud inavyoitika kwa msanii mkubwa kama Rayvanny kwamba kama unamkubali Konde Boy, Billnass, umeona Mario.
Mario.
Na kwa Mario sio mara ya kwanza, sina shaka na Mario. Mario nakumbuka alikuwa anatumbuiza Katavi, Sumbawanga kama sikosei, kwenye nani Fiesta. Ilikuwa nyimbo inapigwa ile wimbo naogopa, naogopa. Mkono, wakati imefika verse ya Konde Boy anaimba kwamba ale mkubali Konde Boy mkono juu. Cloud ikaitika. Nakumbuka ilikuwa Shinyanga. The same. Kwa Mario kumpraise Konde Boy sio mara ya kwanza, kawaida. Lakini kwa Rayvanny pia sio mara ya kwanza.
Yes, moja kati ya tukio kubwa sana ambalo wiki hii lilikuwa limegusa vichwa vya habari vingi mno ni swala la Wasafi Festival ambayo ilifanyika Mtwara, nyumbani kabisa kwa Konde Boy. Sasa ni kama imekuja kuthibitika wazi kabisa kwamba jamaa ni rais wa Kusini kwa sababu jina lake limeapia kwa kiwango kikubwa sana. Baadhi ya wasanii wakipanda jukwani wamekuwa wakilitaja jina lake. Sasa tupo na Teacher, mzee wa fact, muda wote yeye ni kuzungumza uhalisia na anasisitiza hana upande wowote wa timu. Mimi swali langu lilonileta kwake leo ni moja tu, imekuwaje? Kwa nini wasanii wengi wametumia jina la Harmonize kutengeneza ile attention na nguvu ya mashabiki pale jukwani Mtwara? Huyu ni Teacher, atakusalimia awezavyo. Mimi mara nyingi napenda kumwachia mic kwa sababu nafahamu. Usisahau kusubscribe na kutana on notification. Acha ujumbe wako, lolote ambalo nahisi nimesahau kumuuliza utatuongezea chini kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV iko nawe sambamba na huyu ni Teacher. Teacher, mimi natumai hujambo na unaendelea vema. Karibu bwana. Swali langu usilisahau, tunahitaji majibu yako.
Aise, namshukuru Mungu. Niko salama, naamini tuko salama as Hatua TV. Mungu ameendelea kutupa pumzi. Na leo tumeona siku. Sisi sio wanyama au visiki. Kwa nini tusiseme asante? Kwa shukrani lazima tumrudishie Mungu. Lakini pia nafurahi kuungana tena na watazamaji wetu, wasikilizaji pia naweza kusema kuna wengine wanaweza kuta hawaoni ila wanatusikiliza Hatua TV. Ni siku nyingine tena na napenda niendelee. Kwanza nijibu swali nisije nikasahau. Unajua kuna misemo ya wazee wetu wa zamani walikuwa na akili sana. Kuna ile misemo sijui au hizi na hau na hau. Unajua walikuwa wanaitoa ile ilikuwa na maana kwa sababu ilikuwa inatoa funzo. Sijui umeelewa. Wanasema hivi kwamba adui, umeona? Ukimuona anakushinda kwa kila kitu unapambana naye anakushinda. Cha msingi ndio kufanya ungana naye, lakini kwa akili, yani unatumia akili, si unajua hivyo. Lakini hawa Waswahili wenzetu kwa lugha ile ya Kizaramo, kwa sababu tuko Dar es Salaam, wanakuambia wise men. Wanakuambiaje? Maji ukiyavulia nguo, umeona? Lakini hawa wanakuambia, yani misemo ipo mingi mingi mingi, lakini yote funzo lake ni moja, kutoa elimu, kufurahisha, kuburudisha, kejeli sometimes, kwamba mtu ametaka kudharau basi anakupa kijembe cha msemo, imeisha. Lakini mimi sijaona baya kama ku create nani tension ya wasanii wetu kwa mtu kama kule. Unajua afu kingine kikubwa ambacho mimi nimejifunza kwa wasanii wetu hususan kwenye hili tamasha la Wasafi Festival ni kila mtu na kwao. Kwa nyumba moja ya kule Kintwara Ntwara wa Makonde kwamba kila munu ave na kwao. Harmonize kairudia ile. The same ukienda they say tuseme Wasafi Festival iende Arusha. Obviously tunajua kabisa weusi pale it's a home. Weusi pale ni home. No Wasafi Festival Arusha without weusi. Kila kijiji kina wenyeji wake. Na ukija ukisema saizi Mtwara they are favorite kwa sababu ya Harmonize. Sio kwamba ni mkoa ameanzisha, la hasha. Lakini favorite kwa sababu mostly uko Mwazi, Konde Boy, Sijui Chito Holi. Kuna mtu alikuwa anajua Chito Holi? Tandaimba watu tukawa tunaisikiaga tu ile mpaka itokee labda maafa huko nini. But kitu nilichokiona mimi ni kwamba watu wa Mtwara kwanza niwapongeze, wanapenda vya kwao. Na katika mikoa ya Tanzania, nenda Mbagala, robo tatu ya wilaya ya Temeke niseme. Temeke, Ilala, wa Makonde wamejanga. E bwana, chukua simu zao, kagua simu zao, hutokosa nyimbo za Harmonize.
Harmonize.
Wale jamaa wanapenda kwao kinyama, vya kwao huwezi kuwa. So sometimes ukiona kama wasanii, kwa mfano kama tamasha la jana, afu muhusika wao mkuu ambao ndo kama nembo yao ya Mtwara, kuna watu wengi, watu maarufu wengi sana wanatoka Mtwara, wengi sana. Kuna huyu somebody mtangazaji mkubwa sana, mchambuzi wa michezo Edo Kumwembe, mtu wa Mtwara. Jemedari Saidi, mtu wa Mtwara. Wako wengi sana. Ni nembo ya Mtwara. But kwa nini wako favored zaidi na nembo ya Mtwara? Aloitangaza zaidi nembo ya Mtwara ni nani?
Harmonize.
The same kuja kwa Dar es Salaam. King of Dar es Salaam utaambiwa ni Dully Sykes. Ndio mji wake. Huyu anajua kila kitu. So kwamba kuna wasanii wengine hawajazaliwa Dar es Salaam. Wapo wengi wamezaliwa Dar es Salaam. Lakini wengi ambao kwa mfano ukienda Iringa, tulikuwa tunamjua Don South Born, marehemu Jizi Mabovu. Mtoto wa kiume, achani. Ulikuwa unajua yani? Si umeelewa?
Kama icon.
Yeah, ndo the same ukienda Kigoma ndo utakuta kina Diamond, sijui Ommy Dimpoz, sijui Lekato Tigite ile yote, kina Linux na nini. Kwa kila mmoja na ana kwao. Kwa the same Mtwara. Kwa wasanii kutumia ile content kwa pia kwa jina la Harmonize. Yaani niseme tu Harmonize jana kwenye Wasafi Festival alikuwepo.
Na alikuwa
Alikuwepo. Alikuwa hakuwepo kimwili lakini kijina, ki appearance alikuwepo. That's why ulikuwa unaona watu wakitaja kama unamkubali Konde Boy, unaona cloud ilikuwa inaitika.
nyosha. Nani atakayebaki?
Yeah, cloud ilikuwa inaitika kwa sababu wanajua ni mtoto wao wa kwao, mtoto wa nyumbani, wanajua nini anafanya. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unquenchable. Siku zote unavyoenda kwenye ugenini kuna wenyeji wako. Mwenyeji wa Mtwara jana walikuwa pona, sio kwamba kulikuwa kuna msanii wa Mtwara. Mbosso Khan, si kusini yule. Mwindi wa kusini. But yule ni Walindi, sio Mtwara total. Nitajie msanii wa Mtwara aliokuwepo jana.
Sina hakika.
Si umeelewa? Sasa wewe unaenda ugenini, afu wenye nyumbani kwao umewacha. Unatarajia nini? Kwa lazima uite cloud. Sema kingine ambacho sijajua kama ni unafiki au sijajua kama ni upendo wa kweli. But I wish iwe upendo wa kweli. No matter hati kuwepo kule kwa kushindanishwa hapa na hapa kuna changamsha game, but upendo wa kweli lazima msiombene mabaya. Nilipenda kuona ile cloud inavyoitika kwa msanii mkubwa kama Rayvanny kwamba kama unamkubali Konde Boy, Billnass, umeona Mario.
Nyosha. Billnass. Mario.
Na kwa Mario sio mara ya kwanza. Sina shaka na Mario. Mario nakumbuka alikuwa anatumbuiza Katavi, Sumbawanga kama sikosei, kwenye nani Fiesta. Ilikuwa nyimbo inapigwa ile wimbo naogopa, naogopa. Mkono, wakati imefika verse ya Konde Boy anaimba kwamba alimkubali Konde Boy mkono juu. Cloud ikaitika. Nakumbuka ilikuwa Shinyanga. The same. Kwa Mario kumpraise Konde Boy sio mara ya kwanza, kawaida. Lakini kwa Rayvanny pia sio mara ya kwanza. Kwa sababu nakumbuka hata kwenye Fiesta alifanya hiyo kitu. So nadhani ni kitu kizuri, lakini pia kimetoa funzo. Unavoenda ugenini kwa watu lazima uwe na wenyeji. Wenyeji ndio wanaoshika mikono, ndio wakwambia ingia chocho hii, ingia chocho hii, ingia chocho hii. Sasa kibaya zaidi kiko wapi? Unajua hakuna kitu, so kila jambo zuri na side effect yake ambayo ni negative. Kibaya zaidi kiko wapi? Kibaya zaidi inaonyesha pamoja na Wasafi Festival pamoja na wasanii A-list ilo nao, lakini still kulikuwa na uhitaji wa Harmonize.
Bado
That's why jina lake likawa pia. Sio, umeelewa? Sasa unajua pia kingine kibaya zaidi kiko wapi? Kwa kupitia ile crowd involvement kuhusu Konde Boy. Unajua kibaya zaidi kitakachotokea nini? Kitajiri kwamba kumbe Wasafi hawaja move on kwa Konde Boy. Lakini pili zitaibuka nyingine negative issues, mara walilazimisha kwa labda tamasha halikufana sana kwa sababu Harmonize kuwepo, watakwambia labda wengine walilazimishwa kununua tiketi walisema 10,000 kwa 8,000 kununua kwa mtandao, but wameuza kwa 5,500, wameingiza bure kwa sababu umeona, yani hizo ni content ambazo zitatokea baada ya wale wasanii si umeelewa?
Kujaza, kuperform.
Iko hivyo. Kwa hiyo umeona?
Na kweli zimeshaanza tayari. Watu wanasema angekuwa Harmonize na uwezo wa kujaza mwenyewe Mtwara.
Sasa umeona kitu kama hivi vimetokea kwa sababu gani?
Unaona uwezo huo?
Umeona uwezo? Unajua mtu kwake. Mzee, ukienda nyumbani wewe ukipiga simu kwanza kuwa na mawe, uko na mawe, alafu uko unafanya vizuri na unajua kabisa pale ita uko wako wote kuanzia baba, mama, kama una wadogo zako, kuna kaka zako, shangazi, bibi, mjomba, nani, binamu, ita wote, waambie nataka tarehe 10 tukutane nyumbani. Utawakuta mzee mawe anaongea baba. Si unaelewa? Kwa unajua akitoka pale hatatoka na kitu chochote kitu. Watafurahi, hata kama utawapa hela, watakula, watafahamiana na ndugu. Si umeelewa? Hivyo. Kwa hiyo mtu kwake bwana. Mzee Harmonize nyumbani. Sio mara ya kwanza kwanza kufanya show nyumbani Harmonize. Yeah, kawaida yake kusepa na kijiji. Na wale jamaa wanapenda cha kwao. Wale jamaa waambii kitu kuhusu Harmonize, waambii kitu. Yaani mfano mzuri tunaishi nao huko Mbagala tunakutana nao.
Unaona maisha.
Unaona? Si umeelewa? Yaani wale jamaa Konde Boy, Konde Boy nadhani katika watu ambao wanaongoza hata kuingia kwenye show za Harmonize, ile Dar es Salaam wale jamaa. Kwa Dar es Salaam hii. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Hivyo.
Okay.